001 anakuange ainirwa karwimbo nĩ mũkũmakinya auga nĩ sawa. So karibu sana na asante kwa kutu.
Asante sana ndugu wa Muthende. Mambo? Mambo? Mko ngangari? Mko ngangari kinoma? Kama ni noma noma? Kama ni mbaya? Namna hiyo. Mheshimiwa Spika na viongozi wengine, ndugu yangu Leo, kwanza mimi nataka kutoa shukrani kubwa sana kwa kunialika hapa Mbeere, kwa sababu mimi sijatembea sana hapa, lakini nilikuwa na bidii ya kufika kwa sababu nataka kuuliza watu maswali machache. Nataka kuuliza watu maswali manini? Lakini ile kitu ambayo umesema ya ukweli, ya kwanza ni kuhusu hao wahenga wa zamani. Umesema maneno ya wahenga ukafikiria ati mimi ni Mswahili nitakujibu. Mimi mwenyewe niko na shida na wahenga. Hawa wahenga walikuwa wakituuza sana. Walikuwa wanakuambia ati mgala muue na haki yake umpatie. Sasa wewe mtu umeshamuua, utampatia haki saa ngapi? Ama anakuambia oh, yule ambaye yuko juu mngojee wapi? Chini. Sasa mimi ukiniangalia wewe uko juu, nitakungoja chini kweli? Na kufuata wapi? Si namna hiyo. So usisikize wale wahenga wa zamani walitupoteza poteza kiasi. Ati mwenye nguvu mpishe. Ati mimi nikiona mtu mwenye nguvu nimpishe, napambana naye. Akinizidia nguvu hata mawe iko ama kitu gani? Ama hata rungu. Huwezi pisha tu mtu namna hiyo. Ndio nimekuja kuambia nyinyi watu wa hapa. Kiongozi hodari, kiongozi mwerevu, kiongozi mwenye kupenda ukweli anapeleka watu wake mahali ambayo kuna faida. Kiongozi ambaye anatoa watu mahali kuna faida awapeleke mahali ya kusota, huyu hapana kiongozi. Tumeelewana? Na nyinyi mniangalie mimi. Mimi nimekuwa katika siasa ya upinzani miaka nenda miaka rudi. Nimekuwa huko opposition, mimi nilikuwa master. Na nilikuwa mimi unanijua, nilikuwa ni mtu jeuri jeuri, mbaya mbaya, noma noma, ndio mimi. Lakini sasa nimejua faida ya serikali. Siwezi kamwe kuchochea watu wangu kwa njia yoyote ati watoke serikali waende upinzani, hiyo haiwezekani. Msijaribu kufanya namna hiyo. Ile kitu wahenga walipatia ni ile ya kusema Majuto ni mjukuu. Hiyo walipatia. Hao wahenga walikuwa correct. Walisema majuto ni nini? Ukishazama kutoka hapo ni ngumu sana. Na msifikirie sisi watu wengine tutaki serikali, tunataka na tunaikulia timing. Tunaikulia nini? Timing. Pole pole tu. Tena wale ambao wanaitwa wachache. Unajua mimi nilipiga hesabu, Mr. Speaker, nilikaa nikapiga hesabu. Nikasikia, mbona sisi tunaitwa wachache? Nimekuja kujua kumbe wale wachache ndio wengi. Ni kujipanga tu. Na safari hii tumejipanga. Na mimi naona nyinyi ni kama sisi. Nyinyi ni kama na sisi ni kama, si namna hiyo. Tutakutania hapa katikati. Hapa katikati, sivyo? Mimi nimekuja hapa kwa sababu leo ni siku muhimu sana kwa watoto wetu kupata elimu. Na mimi nimesikia vile Deno amefanya, amepigia ni yale ambayo hata mimi nitafuatana na mawaziri wenzangu. Ile kazi ambayo inayofaa ifanywe hapa itafanywa. Si mimi pia niko kwa serikali? Si mimi pia ni waziri? Nitapeleka ile ujumbe yenu. Tena hiyo gas ambayo huyu wa Muthende anasema wale atakayepaa, hata mimi nitaenda kuongeza hesabu yangu huko. Kwani hiyo gas inauzwa pesa ngapi hiyo? Gas moja ni 1500. Na mnatusumbua na hiyo. Mnataka gas ngapi nyinyi bana? Wewe piga hesabu ya gas, kuja kwangu, mimi nitaambia Daktari William Ruto gas itafika hapa. I know my president. If I tell him nilikuwa Mbeere North, watu wakasema nataka gas, gas itafika. Ama namna gani? Kwani iko shida? Kwani ni shilingi ngapi? Si ni hiyo hiyo tu. Wewe ukiangalia mimi niko hapa. Moses Wetangula yuko hapa. Wamuthende yuko hapa. Dennis yuko hapa. Speaker wa Embu, gas aje? Aje? Vipi tutakosa gas? Kwa hivyo gas itakuja. Lakini nataka niwaambie hapa, watu wa hapa Mbeere North, mnasemaje kuhusu Daktari William Ruto? Mnasemaje? Mnaonyesha kwa mkono namna hii. Mmesema ni two term. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Mambo ni nini? Mambo ni nini? Sisi tumekuja kuwaunga mkono, na mimi nataka niwaambie, nilikuwa namwambia my brother Leo kwamba katika ile wizara ambayo mimi niko, nimekuja kujua hii Embu may be the richest country in minerals. Did you know that? I remember I told you, kama ni coltan iko hapa, kama ni nickel iko hapa, kama ni copper iko hapa, kama ni dhahabu iko hapa. Sasa watu hapa wanafaa kuwa matajiri, si ndio? Si mnataka nikuje tupangane, tujue ziko wapi, si ndio? Tufunze wale watu wa artisanal, tuwapatie mpango waanze kuchimba mali yao, sivyo? Na tulete uwekezaji mkubwa, wachimbe ile kubwa, waache pesa hapa, watu wetu wawe matajiri, sivyo? So mnasema tufanye namna hiyo. Na hayo yote nataka niwaulize, hii madini si ilikuwa siku mingi? Watu walikuwa wanaongea tu juu juu. It is the government of William Samoei Ruto that has realized the potential, lazima itolewe na watu wapate. Ni kweli si kweli? So nikuje hapa, nirudi hapa, lakini hata mimi niko na masharti. Mtakubali masharti yangu? Masharti ya kwanza ni William Ruto. Masharti ya pili itabidi nitafute nyumba hapa. Na sisi Waswahili tukisema nyumba, nyumba ina details, sio nyumba peke yake. Lazima hapa tuoe, tupate bibi, watoto, tujenge familia, si namna hiyo? Sasa wewe Muthende ulikuwa Mombasa zamani. I qualify to be your shemeji, my friend. Kwani hapa mimi mkiniangalia siwezi baki hapa? Sinaweza baki? Nibaki nisibaki? Nirudi nisirudi? Mambo ni two term si two term. Kwa sababu ya wakati na speaker anaenda mbali, nataka nikaribishe wale wajumbe nimetembea nao kwa one one minute. Nitaanza na Faisal, mbunge wa Msambweni. Na kuangalia na kusimamia hapa, speaker amenipatia order.
Haya, Mbeere hoye! Wamuthende hoye! William Ruto hoye! Mpokee salamu ya Msambweni na Kwale. Na sisi huko Msambweni Kwale tunasema ni two term. Hapa Mbeere munasemaje? Eti munasemaje? Na tunasema two term kwa sababu William Ruto amekuja leta usawa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Usawa wa maendeleo. Ukiangalia maendeleo yanayofanyika Pwani ndio yanafanyika Embu, ndio yanafanyika kule Western, ndio yanafanyika North Eastern. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si tuko na sababu ya kusema two term? Pia vile vile yeye ndio amekuja kumaliza maneno ya ukabila. Ni kweli ama si kweli? Katika serikali yake amejumuisha Mpwani yuko ndani, ameweka Mbeere yuko ndani, ameweka mtu kutoka North Eastern wapi? Ndani. Si Kenya mzima imetengeneza serikali ya William Ruto? Kwa hiyo lazima tuseme 2027 William Ruto tunampatia William Ruto. Na niwaambie huyu mheshimiwa wa Muthende alikuja pale bunge na mimi nikamkaribisha na nikabahatika tuko na yeye komiti moja. Na nataka niwaambie huyu mheshimiwa wa Muthende akiongea mambo ya Mbeere North, kama spika hajasikiza, hakuna biashara ya bunge itaendelea. Lazima spika ampee masikio, ndio ajenda na maendeleo ya watu wa Mbeere North yasonge mbele. Wa Muthende tunampatia tuta ama tumpae? Wa Muthende ni tutam ama si tutam? Asanteni sana, na kwa sababu leo tumekuja kwa maneno ya elimu, na sisi tunajua education is the key to success, ndio tunasema watoto lazima wafanye nini? Haya, na mimi pia nimeleta shilingi 100,000 kutoka kule Msambweni.
Dunga hapo. Nimezihesabu hizo ni 95. Mama Zamzam, Mama Mombasa. Sekunde 0.
Asante sana.